Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesikia mimi nimetosheka. Bwana Yesu maishani mwangu, sioni haja ya kutangatanga sababu ya shida na matatizo. Nimesikia mimi nimetosheka. Bwana Yesu maishani mwangu, sioni haja ya kutangatanga sababu ya shida na matatizo. Alitembea Yesu juu ya bahari, nami nitashinda kama alivyoshinda. Ukisimama kwa Yesu kwa miguu, utakanyaga shida na matatizo. Ukiona mtu yuko chini ya mti kivulini, kichwa kimeinama, amekasirika, machozi ya mtu umuuliza maana yake, ukimuuliza mbona una raha, atakupa liste ya shida na matatizo. Nimesikia mimi nimetosheka. Bwana Yesu maishani mwangu, sioni haja ya kutangatanga sababu ya shida na matatizo. Baba, katika jina la Yesu, ninajua uko Mungu kwetu. Amen. Yesu asifiwe. Nilikuwa nikiongea juzi kuhusu viungo. Nikasema kwamba viungo ni mchanganyo wa vitu kwa kuunda kitu. Viungo ni mchanganyo wa vitu kwa kuunda kitu fulani. Nikasema kuna aina nyingi za viungo. Nikaleta mfano viungo vya kuunda chakula. Haleluya. Viungo vya kuunda chakula. Wamama wanajua vile wanaunda vyakula na wanatafuta viungo vya kuwekelea ili kwamba chakula kiwe na ladha nzuri. Haleluya. Nikaleta mfano mwingine kuhusu viungo vya mwili. Nikasema kwamba mwili unaitwa mwili kwa sababu una viungo. Kama hakuna viungo hauwezi kuwa mwili. Na kila kiungo kina nafasi yake kwa mwili. Na hiyo nafasi kwa mwili ina faida kwa mwili mahali ambapo Mungu ameiweka. Sifa kwa Bwana. Nikaleta mfano wa tatu. Nikasema kuna viungo vya kiroho kwetu sisi Wakristo. Wakristo, mtu akiitwa Mkristo, wewe ni kiungo cha kiroho. Ni kusema namna gani? Mkristo ama Wakristo ni viungo vya Kristo. Haleluya. Nirudie niseme, Wakristo njoo sisi. Sisi Wakristo, sisi ni viungo vya Kristo. Kusudi aitwe Kristo ni kusema kuna wale wamemfanya kwamba awe Kristo, njoo sisi. Sasa ndio maana unakutana waimbaji, wachungaji, wazee wa kanisa, washemasi, wainjilisti, Wakristo wako kwa kanisa, na kila mtu anafanya kazi yake kwa sababu ni kiungo cha kanisa.
Hallelujah.
Katika viungo vya Kristo nilisema kuna neno la Mungu linatusaidia kwa kutuweka katika imani, linatukomalisha, tunakuwa Wakristo wazuri, hatutayumbayumba kwa sababu sisi tunalisikia neno la Mungu.
Amen.
Nikasema kuna kitu kingine ambacho kinatusaidia ni utakaso. Huu utakaso unatuweka karibu na Mungu. Haleluya. Niulize kwanza, kanisa njoo sisi. Mtu anaweza kuwa ndani ya kanisa na iko kwa kanisa. Tunaweza kuhubiri na wajikuuliza waliongea nini, unasema tu mwalimu alikuwa anavaa vest ya mistari mistari na alikuwa kama ni mwerevu mwerevu na basi. Lakini Mkristo kwa kanisa ni lazima ujue kenye kulikuleta ndani ya kanisa, kwa sababu tunasema ya kwamba neno la Mungu ndilo linatuleta karibu na Mungu. Haleluya. Kama unasikia Mkristo ulisikia neno, na neno likiingia utasikia unajazwa, na ukijazwa unakuwa karibu na Mungu, na ukikuwa karibu na Mungu unaingia katika ufalme wa mbinguni. Sifa kwa Bwana. Unajua kwa nini majaribu inatuvamia sana na tunakuwa kama tunaacha neno la Mungu? Ni kwa sababu sisi hatukae sana katika neno la Mungu. Mtu unakutana hangaika na hangaika, hana msimamo wowote, anahangaika hana msimamo wowote. Nilisema juzi kwamba mzalendo wa kanisa, muamini wa kanisa lake ni kama vile mcheza boli kwa kiwanja. Kila mtu anashikilia nafasi yake. Namba 2 nafasi yake, namba 3 nafasi yake, namba 4 nafasi yake, namba 5 nafasi yake. Nafasi yote wanachunga hapo, hakuna mtu ataingia kwa sababu ni mzalendo wa ile ekipe yake. Haleluya. Mimi ninafurahia sana wacheza kabumbu. Kuna kuwaka watu wane katikati, na hao watu wane katikati, kila mtu ama kila upande inagombania bali siingie kwa ngambo yao. Hello. Pale kuko namba 8 na namba 6. Hawa watu wakicheza katikati wanaambiana, wewe uende mbele, mimi nirudi nyuma. Sasa kanisa nalo, kama wewe ni mzalendo, wewe ni mtakatifu, wewe ni muamini wa kanisa, wewe ni kiungo cha kanisa, ni lazima ulitetee kanisa lako. Haleluya. Ndio maana ninasema ya kwamba kila Mkristo ni kiungo cha kanisa. Na nilisoma katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi 11, inazungumzia kuhusu karama za rohoni. Na hivi viungo vyote, kila kiungo kina manufaa yake kwa mwili. Na hakuna kiungo kiliwekwa kwa mwili hakina kazi. Na hakuna Mkristo aliwekwa kwa kanisa hana kazi. Kila Mkristo yeyote ana kazi kwa kanisa lake. Haleluya. Tingiza mwenzako uniulizie aye, katika hili kanisa uko kiungo gani? Uko kiungo gani katika hili kanisa? Niliwaambia kwamba katika kanisa Kiungo cha kanisa kenye kinapeleka kichwa ni hawa wachungaji wa kanisa. Sasa wewe uangalie una kiungo gani kwa kanisa. Na kuna wengine wako kwa kanisa ni wakapende tu. Kuomba poposha, kuongea ongea, kuongea ongea, kusema sema, kuongea ongea, haina maneno. Hii nakwambia njoo kweli. Kuongea kwa kanisa haina. Sasa unaongea kusudi kwa nini? Kwa mfano ukiniongea mimi ninakuacha hapa, ninaenda kwangu nakutana bibi na watoto yangu na boma yangu, na nikitaka utaingia kwangu. Sio? Sasa unajua nilitoka wapi? Unajua nilianza wapi? Unajua ninaishi namna gani? Unajua ninakula namna gani? Unajua kanisa langu ninaliongoza namna gani? Ndio maana ninakwambia kila Mkristo ni kiungo cha kanisa.
Hallelujah.
Mtu ambaye anaitwa mzalendo wa kanisa, kuongea kanisa haina nafasi. Kazi yako kuja ufanye kazi ya kanisa. Kuja uimbe, kuja uhubiri, kuja ukorope, kuja utakase kila kitu. Leta vyakula watumishi wa kule, wafurahi wasikie pia, kuliko fanye fanye venye havina maana. Kiungo cha kanisa.
Hallelujah.
Sikia. Hivi viungo vyote vina manufaa katika kujenga Kristo. Hello. Mimi ninaona hapa kila mtu ana nafasi yake. Dirisha iko hapa. Ukiharibu hawawezi kupiga. Ukiharibu tu hapo wote wanabakia, hakuna kazi. Ni kusema kwamba hiyo nafasi yako uishikilie, uikazie na uombe Mungu akusaidie, pale ndio baraka zako zipo. Yesu asifiwe. Come on. Kama ushikilie hii nyimbo unabomoka. Lazima ushikilie, fanya kazi za mwili, lakini sasa ibada, kumbuka kwamba ninaenda kumwabudu Mungu.
Hallelujah.
Sikia. Hizi kazi zote zinatusaidia kwa kufanya kazi ya Mungu. Na siku moja parapanda ikilia, tutaenda mbinguni na kila mtu atapanda ripoti yake mwenyewe. Watauliza mwenzako walitumikaje? Kila mtu na ripoti yake.
Hallelujah.
Sikia. Kwa kumtumikia Mungu kunatupatia matumaini ya kwenda mbinguni. Labda wewe uko na kuja hapa unachunga tu uende Ulaya. Nikwambie Ulaya wanakufaka. Ulaya kuko maibobo. Ulaya kuna wenye walienda lakini wanasikia aibu ya kurudi. Sasa sisi tutamtumikia Mungu kwa wakati wote, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tutamtumikia nani? Kristo.
Wakati niko Kongo nilikuwa na intercession ya watu zaidi 48,
na kusudi nitoke mwa hawa watu ilibidi nitengeneze kusudi watu wasipate na shida. Niliwaandaa na niliwaandaa mwezi mzima. Niko naimba chorus moja inasema, Yesu abwira wanafunzi bake musigale. Yesu abwira wanafunzi bake musigale. Mmoja akasema, mbona baba iko anaimba imba hii wimbo ni kama nataka kufa. Wiki la mwisho nikaimba tena, Yesu abwira wanafunzi bake musigale. Sikia, nilikuwa nimewatayarisha, Ninaweza kuwa siko hapo na wadhibiti kanisa kwa sababu wao ni wazalendo wa kanisa. Sasa ninakuwa niko hapa, ninawapigia simu, nani alitawanyika? Bana niambia sisi sote tunabaki kama vile ulivyotufundisha. Tunasimama imara kwa neno ambalo ulitupea. Haleluya. Ninataka niambie wenzetu wachungaji hapa, wakati mnasaidia Wakristo, msiwafanye kwamba ni Wakristo wenu, ni watakatifu wa Mungu. Mkikuwa na Wakristo, msiwafanye kama ni watu wenu. Si watu wenu. Ninyi njoo watumishi yetu. Hawa njoo watababose yetu. Sasa hawa watu tusiwafanye kama ni watu wetu, kwa sababu leo ninaweza kufa, ninaweza safiri, lakini kanisa linasimama imara. Haleluya. Sikia, mzalendo wa kanisa analiteteaka. Ukifika kwenye wanaongea kanisa lako, lazima ulitetee. Kulitetea. Haleluya. Unajua wakati Petro alitoa kisu anakata sikio ya mtu, ni kwa sababu alikuwa mzalendo wa Yesu Kristo. Alimtetea. Lakini Yesu akamwambia, hii kisu yako haina maana Petro, rudisha, ninaona unanipenda. Haleluya. Kuwa mzalendo wa kanisa la mahali. Haleluya. Sikia, siku za mwisho, siku ujifanye fanye, ujigeuze geuze, ujibadilishe badilishe, ujichore chore, ujipange pange majina, ujitajirishe, ujifanye maskini, siku ya hukumu. Ndio maana Kristo tutamungoja tukiwa ndani ya kanisa, sio huko nje. Haleluya. Sikia, 93 katika nyimbo za wokovu. Mimi ninasikia, ninaelewa ya kwamba umesikia nilifunza nini siku ya tatu. Sikia. Siku chache na tena wa Kristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na watu thawabu na taji ya uzima. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu. Siku chache machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa, na baada ya siku si nyingi kwa lango nitaingia. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, oh, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa, oh, kwamba Yesu yu karibu yangu. Baragumu la mwisho talia, waaminifu watachukuliwa, wote wataingia mbinguni kukaa pamoja na Mwokozi. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa, oh, kwamba Yesu karibu yangu. Nangoja, ngoja sana Bwana Yesu, oh, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili ninaona sasa, oh, kwamba Yesu yu karibu yangu.
Haleluya! Siku chache Wakristo watachukuliwa katika ufalme wa mbingu, na huko tutaingia, tutashangilia kwa furaha kubwa, kwa sababu tutakuwa tumeshinda ziki za dunia.
Haleluya.
Sikia, Yesu akaambia wanafunzi wake, iweni makini, kwa sababu kanisa linataka kuvunjwa na hakutabaki hata jiwe. Wanafunzi wakajiuliza, ni nini anaongea? Sasa Yesu akatoka hekaluni, akapanda mlimani wa Mizeituni, akakaa hapo. Wakati alikuwa hapo, wanafunzi wakamfuata. Wakati walifika kwenye iko, wakamuuliza, hizi habari unatuambia kwa mifano, tunataka utuambie itakuwa namna gani? Haleluya. Kwa sababu walikuwa viungo vya Kristo, kwa sababu walikuwa wazalendo wa Kristo, walimwendea wakamuuliza, utuambie na sisi hizi siku zitakuwa siku gani? Mathayo 24, angalia. Zitakuwa siku za namna gani? Pastor kuja. Zitakuwa za namna gani? Utuambie. Kristo akawaambia, kuna mambo mtaona itajitokeza, na hii mambo iwatayarishe na kujua ni dalili za kurudia kwa Kristo. Haleluya. Mjaribu kushikana mikono hapo, ufanye kama kaka mviringo. Kuja tu baba. Kuna wakati unaweza ingia kanisani, wewe unafikiri kuna watu na kuvaa na kutembea na kutoa na basi. Lakini kuingia kanisani kuna mambo yake. Sisi kama Wakristo kuingia ndani ya kanisa tunajua tunabeba nini ndani ya kanisa, na tukitoka tutakuwa na nini ndani ya kanisa. Unajua kuna watu wanasemaka mimi naenda kanisani nipate amani. Mkanisa hamna amani. Kanisani hakuna amani. Kanisani kuna vita. Kanisani watu wanasemana. Kanisani watu wanagombana. Kanisani watu wanachukiana. Kanisani watu wanauana. Kanisani watu wanasengenyana. Na Yesu anasema ya kwamba hii ya mambo yote kujitokeza ni dalili za siku za mwisho. Chani kuambia kwamba kwa kanisa kuna malaika wenye wanafanya ulinzi kwa ajili ya mtakatifu wa Mungu. Haleluya! Malaika wanazunguka wanafanya ulinzi kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Sasa mtakatifu wa Mungu anakuwa katikati. Hawa walinzi wanafanya ulinzi ili kwamba shetani hapa asipate nafasi ya kuingia kupokonya mtakatifu wa Mungu. Sasa mtakatifu wa Mungu njoo nani? Njoo wewe. Haleluya. Na mtakatifu wa Mungu akiwa ameketi katika wa malaika anakuwaka na uhakika ya kwamba hakuna kitu kitanipokonya, hakuna kitu kitaninyanyasa, kwa sababu niko katika fensi takatifu. Haleluya! Ndio maana utaelewa mrudi ya kwamba kuwa Mkristo si raha, kuwa Mkristo sio amani, kuwa Mkristo ni kukubali kupeleka msalaba wa Kristo. Haleluya.
Kuna watu wanatuambia, ninyi wachungaji, ninyi ndio mlishaka kula kanisa. Ninyi. Lakini nikwambie kwamba kuna wakati mnatoa pesa zote hapo. Na tunakaa tunauliza comptable utufanyizie dépense za pesa zote, tuone ni ngapi iko na ngapi inabakia, tuone vile tutafanya. Sawa, comptable anafanya hesabu. Baadaye anakuja na kitabu anakwambia mchungaji, baada ya dépense kuna bakia 200. Hiyo 200 kuna washirika 5 jana walilala njala. Wote wanaenda kwa mchungaji, baba, jana nililala njala. Iko na 200. Na hii 200 labda naye anauilomba kwa sababu ako na mke na watoto, mnipatie 200 niikule. Sasa wewe utaikula, utapatia washirika wako. Bibi yako atakuchapa makofi huko. Sikia. Tusomee mstari wake wa 3 kwa hiyo sura ya 24 ya Mathayo. Wainjilisti wako wapi? 24 mstari wake wa ngapi? Wa 3. Tuambie anasema nini?
Tunasoma katika jina la Yesu.
Haleluya.
Mathayo 24:3.
Aha.
Katika jina la Yesu tunasoma.
Ndio. Amina.
Hata alipokuwa ameketi
Ndio.
katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake
Aha. Sikia, soma mstari wa 6.
mstari wa 6, nanyi mtasikia habari za vita
Ah. Nanyi mtasikia habari za vita
na matetesi ya vita,
na matetezi ya vita.
angalieni msitishwe,
Angalieni msitishwe na hayo mambo.
maana hayo.
Acha. Baba, acha. Angalieni msitishwe na hayo mambo. Jueni ya kwamba ni dalili za kuja kwangu. Haleluya. Malizia 15. Mstari wa 15 inasema nini?
15.
Aha.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Basi hapo mtakapoiona chuki
Basi mtakapoliona chukizo la uharibifu imeingia kanisani, asomaye.
na uharibifu na afahamu.
Sasa inabidi mzalendo wa kanisa akubali ya kwamba aelewe, mimi ndiyo madhabahu ya kanisa, na nikisha kuharibika nichafuke, ni dalili za kuja kwa Kristo. Bengi wanauandaka hapa nje madhabahu. Tunaenda kwa madhabahu ya nini? Ya kanisa. Lakini madhabahu ya kanisa ni wewe na mimi. Si tunakujaka hapa tu, tunafanya vyenye Mungu anataka. Unajua kama sisi sote ni kutoka hapa Kakuma, ukikuja tajiri mmoja Mkenya, hii nyumba anaweza kuifungulia biashara. Biashara gani? Biashara ya pombe, biashara ya makahara. Lakini Ukristo, madhabahu yetu sisi tuko nayo kwa mioyo yetu. Haleluya! Madhabahu yetu iko kwa mioyo yetu sisi. Labda unafikiri kwamba hii ni madhabahu. Hii sio madhabahu. Madhabahu njoo sisi, njoo wewe mtakatifu wa Mungu. Na inabidi ujichunguze, ujue kwamba je, mimi ni madhabahu ya Mungu ama bado sijakuwa madhabahu ya Mungu? Kuwa mzalendo wa nini? Wa kanisa lako. Haleluya. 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 Niliingia kanisa moja kwetu. Kakijana kamoja kalikuwa kanabarikiwa sauti. Kakiimba kweli utajiuliza huyu mtu anaimba aje? Mpaka unafurahi. Sasa kakijana haka kakafanya makosa kwa baraza. Kwa baraza. Kakafanya makosa kwa baraza. Na baraza ikasema kwa sababu anafanya makosa ametengwa na kanisa kwa sababu amefanya haya makosa. Tukatangaza kwa kanisa kwamba kijana fulani amejitenga mwenyewe kwa sababu amebebesha mimba kwa msichana fulani. Sikia, Wakristo popo benye banaingiaga kanisani juu ya watu, juu ya watumishi. Sikia, bakataka kuleta vita. Sasa mnaona tumfunikie, mnaona Tunaona, tuangalie vile tunaona. Sisi tukasimama tukasema atengwe. Na wale wote wenye walikuja nyuma yake wazee wawili, tukasema kwa sababu hamheshimu sheria ya baraka, mtengwe. Tukawatenga kwa kanisa. Sikia, Mungu alifanya ishara mule mule mwa hiyo kwaya, kumbe kuna kwaka hii jamaa moja inajifichikaka, hailetake sauti. Sunday inaenea, ifanya mazoezi, inasimama inaimba, yo tunasema fulani amefufuka ndani ya fulani. Sikia, ndani ya kanisa usijinyangue, usijifanye micho ninaviwezaka, kama hawako haiwezi kufanyika. Hapana. Biblia inasema ya kwamba yeyote alienda mbele za Mungu lazima Mungu alete uwezo ndani mwake ili kwamba watu wapate kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kale ka kijana kakabakia huko. Sisi tukasema hivi, kama unacheza na watakatifu wa Mungu fanya angalisho. Sisi tukasema hivi, kule kwenye unaenda, nilikuwa miongoni mwa wale watu waliongea hiyo maneno. Kule kwenye unaenda utangatange usipate amani. Sasa hapa Kakuma njoo mko mnafanya michezo, mnatenga mtu hapa, ninamsikia anaenda Kakuma tu, anakuwa mwimbaji. Sikia, mkitenga mtu hapa, mkisikia alikuja kwa kanisa ninaongoza, mfanye barua, hata nitamwambia usiketi kwa viti ya kanisa, toka kwa shetani. Sikia nikwambie, huyo kijana alitangatanga mjini, anaenda humu banamuima nafasi, anaenda humu banamuima nafasi, anaenda humu banamuima nafasi. Sikia, Mungu akamjia akamwambia, wewe urudi kwa kanisa ulombe msamaha kwa sababu ulitoka vibaya. Kijana alikuja anapiga magoti, nikamwambia kwa sababu hautii baraza, nikamchapa kofi mbili. Mimi sitaki michezo kwa kanisa, mimi sitaki michezo kwa kanisa. Nimetoka mbali kutafuta Kristo. Sitaki michezo kwa kanisa. Sikia, nikakachapa kofi mbili. Na mwa ile kofi mbili tukakapatia suspension ya simwa. Kalishamaliza mwaka huko, miezi 6 ya kutulia kwa kwaya haimbi. Miezi 6 inamalizika, kakanarudia mkwaya. Kanaanza imba, tunakatia kwa kiti ya nyuma. Huwezi imba humu mpaka uingie kwa line, kwa mstari. Kakaingia kwa mstari, kakaanza kuimba. Leo nikainjilishi kazuri sana. Hivi kanisani mtu anafanya makosa, mnabembeleza, njoo analetaka cha 10, njoo anaimbishaka, njoo anakoropaka bongo yako. Ambia mtu kwamba hii umefanya ni makosa, kwa sababu niwaambie hawa watu tunawasaba mbinguni. Kama hamjui, saa mbinguni mbinguni kwenye tunaongoza watu watatuuliza ripoti ya watu. Ngoja Mungu sema, ngoja aseme. Mungu sema, uambie hao watu. Anasema nini? Anasema nini? Hasemi. Ndio maana amefanya hao watumishi wawe kinywa cha Mungu, wawe sauti ya Mungu. Mungu afurahi kwenye iko katika ufalme wa mbinguni. Sikia, baki kuweka kwa kwaya uimbe, hapana kuringa, imba. Na baki kwambia uamkie lamkia Bwana. Baki kwambia umechelewa, zunguruka hii kanisa mara 10, zunguruka. Ndio, kanisa. Ukitafuta wasilimu uende kanisani. Lakini leo wasilimu na washezi wote ni kanisani. Na hamuoni hata wote mnaingiza tu, tutaulizwa. Ngoja. Returu iko. Mtakapoliona nini? Chukizo la uharibifu limeingia kanisani, asomae nafanya nini? Hakuna venye mko mnaona kanisani. Chubaka.
Uko unaona zile kanisa za kwetu, unaona ziko hapo. Niliwaambia hapa njoo naona Mkristo anasalimia pastor wake. Basi aye pastor. Hapa. Hapa. Lakini kwetu tulijua mzee wa kanisa, mchungaji wa kanisa, ukimuona anaweka miguu kwenu anaingia mboma. Mungu anaingia. Lakini pastor wako anaingia mpaka unakuwa unaambia watoto, mweni mwe watoto, mweni mlete kiti. Unakaa hakuna kazi, hakuna hata heshima. Kwetu kukimbia sana. Kwetu kusemea watoto mu masikio, kimbia mbio, akashika ile kuku ya matashi matashi, leta, chinja huko, anafunga, weka. Mchungaji akienda, fata yeye, anaenda, fata yeye, umtangulie kwake, akishafika kwake kutane kuku hii, jogoo hii. Lakini wewe kuliko mupe chakula kula, aseme kale ka pasta. Paka pasta. Sikia, hamuwezi kupata makuhani wengine kama hawa. Mimi sitatoka kumatrini kuja niongoze hapa. Ninamaliza na niende. Unisikie vizuri, unisikie vibaya, unitukane, usinitukane kwangu. Lakini wenye utakaa na wao. Wao ndio maana wana haki ya kupewa heshima, ya kupewa vyakula, ya kupewa mavazi, wajisikie wako kwa kazi ya Bwana. Haleluya. Lakini basi juba pesa yenyewe ni basheni. Lakini pesa kama mimi sitalala njaa na kuna pesa. Bongo. Bongo. Bongo kama ndo bongo. Mimi nimefunzwa. Mimi ninakuja kwako, ninamwambia Kabondo, funga chakula niende nikule kwangu. Ngoja mchungu, funga chakula niende nikule. Na mimi naenda. Wewe peke utafute vile chakula itakuja kwangu. Nikifika kwangu nikutane chakula iko kwangu. Nianze nikule chakula. Nilikuwa naambia Wakristo yetu kule kwetu kwa Kumatiri, nikamwambia mwisho wa mwaka lazima kwetu kila mchungaji wa kanisa avike mzee wake, avike mchungaji wake, afanane mchungaji wa kanisa. Sasa mlifanya hapo. Baba, kuna vese uko nayo ulivaa kwa mwisho wa mwaka. Simama uniambie. Iko unabasikia haya. Iko. Hakuna. Anga hakuna. Lakini hapo wote ni bakomersa. Hao wote ni bachuruzi. Tena basapere bangufu, tena wanatoka bamwana beke, banajua vile mtu anavaa. Ni lazima wajue maisha yenu. Sasa utakaa mzalendo wa kanisa na ujue kanisa. Ni lazima. Wewe ulijua vile tulifunza wewe. Si wewe ni Mkristo wangu wewe. Wewe tate. Huyu tate huyu. Nikipita kwenye mimi naanza kuepa. Nikipita kwenye anachuruza baba. Anafunga kusamaki. Mimi alifunzwa. Alifunzwa. Mimi nafunga samaki zangu. Tena nazifunga vizuri vizuri. Mimi nafika kwako mimi namwambia, mimi nakutana tate ananibariki. Hatufanye ni tumuombee. Tunatwanga priere ndio maana unaishi. Sasa wewe unakalia tu midomo, unaangalia mwenzako anapita, mzee wako anapita, mchungaji wako anapita, mzee wako anapita, unamwangalia tu, unamfuatisha macho na jana ulikula. Nilikuwa naongoza hiyo kikundi ya maombi kwetu. Jana nikapiga simu. Nikamwambia kama niko na nikamwambia we mwaka imeisha haukunipa kitu. Kwa nini? Akaniambia baba, mimi napiga magoti. Uko wapi? Niko kwa baba Chingazima. Uko wapi? Uko magoti baba. Sasa mchungaji nimesahau. Akaangalia kwa saa akaniambia iko saa 6. Baba, ikifika saa 9 takuwa nimefanya kitu. Sikia, wewe uache kuhudumia kanisa ya Mungu hapa. Lakini kuna watu wengine wanakula baraka zako. Kuna wengine.
Yesu asifiwe. Niliambia wenzetu kuna watu fulani Mungu aliniletea Wanyarwanda huko chini. Hao watu wako wajabu kwa kanisa. Akipokea sahani mbili ya mchele, anaipimia kwa glass, anaweka kwa vere, anapima hiyo mchele iko vere ngapi. Sasa hizo vere zote ameacha hesabia, kama kuna kuwa 10, anatoa moja ya cha 10 na hakuna aibu. Sasa sikia, kama wote 20 wanakuja na vere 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 ya mchele, wale wahitaji watanisumbua. Si wale wa kategori 3 na 4, si ndio wapatie kwa hiyo mchele? Si wanasikia sawa? Bwana Yesu asifiwe. Baba, niache. Ndio maana utaelewa ya kwamba kufanya kazi ya Mungu sio raha, ni kujiingiza mu mipangilio fulani, kujiwekelea mipangilio na kujua kwamba ninafanya kazi ya Mungu. Mtu alitoka kwetu iko Mkristo mzuri sana. Cha kumi haikosi kwa kanisa, shukrani haikosi kwa kanisa, changizo za upendo hazikosi kwa kanisa, hatua zingine hazikosi kwa kanisa, lakini anakuja hapa mwa hii jangwa anaharibika. Unasikia na mimi nitakuwa kama wengine. Sawa tu, siku ya hukumu ipo. Utajiuliza utaenda wapi, utapakosa. Lakini inabidi mazingira yako ya kanisa lako ujue ya kwamba hii ni kazi ya Baba. Kuna mtu anakuwa na duka hapa, hata sweet bombo hii ya kwetu huwezi pea mchungaji wako wala pastor wako. Unajua mimi nimekataa kutembea kwa soko, kupita kwa masoko. Mimi nimekataa kupita kwa masoko. Nikipita hapo ninasikia hata aibu, ama nipite na pikipiki zui, lakini kwa soko sizoei. Nikienda kwa soko mimi naenda kule kwa nani ba bale wenzetu wenye watu hatuko imani moja. Nanunua shati, nanunua viatu, nanunua sengele na mimi narudia. Lakini soko ya Wakongolese sitaki niende huko. Sitaki. Sitaki. Kama unataka uone kuhani wake, uende kwake. Ukifika kwake ndio utajua maisha malaika wa kanisa hili anaishi. Utajua na utafanya hatua sababu unafika kwake. Lakini unamaliza mwezi mzima, miezi 2, miezi 3, hata kwa Delphi haujui, kwa Sadiki haujui, kwa Papa Boni haujui, kwa mchungaji haujui, mnakutana hapo. Sasa utabarikiwaje? Sikia. Unajua kwa mfano huyu, watu watakukumbuka kulingana na kazi umefanya na kazi wanakufanyia. Sasa hiyo kazi wamekufanyia, ukitoka kwa kanisa uende, dhamiri zitakuwa zinakwambia hivi, mbona na kangu ananihudumiaka, sasa mimi naenda wapi? Mbona Margareta ananihudumiaka, sasa mimi naenda wapi? Mbona Fosa ananihudumia, sasa mimi naenda wapi? Sasa unaona kaa kwa kanisa kwa sababu uko na amani ndani ya kanisa. Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, kuwa mzalendo wa kanisa lako.